Na muwe mabalozi hizi.
Mnavyoambiwa kuwa hali ya Samia Suluhu Hassan si nzuri, mnafikiria ni uongo. Rachel na Mange wanapokuja kwa mtandao na kuwaambia kuwa sisi tuko na ujumbe ambao nyinyi wenyewe hamna, na sisi tunajua sana sana kuwaliko kuwa Samia Suluhu Hassan hayuko sawa, Samia ni mgonjwa. Leo hii Samia alipokuwa anaongea alionekana akiwa mnyonge sana. Hata ule ukali wenye Samia anakuanga nao hakuwa nao. Ile kiburi alikuwa nayo ile time akihutubia taifa kuhusu kilichofanyika tarehe 29 hakikuonekana kwa Samia Suluhu. Yale maneno ambayo alitamka, ambayo yalikuwa ni maneno mazito, ambayo yalikuwa ni maneno yalifanya kila mtu akamuogopa, ambayo yalifanya Watanzania ambao walikuwa wamepanga kuandamana tarehe 9 mwezi wa Disemba hawakutokea, ambao walikuwa wamepanga kuandamana tarehe 25 mwezi wa Disemba hawakutokea kuandamana kwa sababu ya yale mambo makali na mazito ambayo Samia Suluhu Hassan aliweza kutoa. Lakini leo hii Samia Suluhu Hassan ameweza kuonekana kama mtu ambaye ni mnyonge, ameonekana kama mtu ambaye hana lolote, hana hata ule ukali alikuwa anaongea. Ile kukasifu na kuongelea mataifa mengine ambaye alikuwa amezoea kila mara akitokea lazima azungumze na akakasifu na akakejeli mataifa mengine, hiyo hakuonekana nayo. Samia Suluhu Hassan, ile damu ambayo ilimwagika tarehe 29 pale Tanzania, damu ya Watanzania, damu ya waandamanaji ambayo ilimwagika Tanzania nzima ikakuwa ni damu inamwandama Samia Suluhu Hassan. Kuna mambo ambayo yanazungumziwa kwenye huu mtandao, lakini wengine wanayachukulia tu kimzaa mzaa tu. Mapata mwingine anatoka na matusi, anakutusi, lakini mara mingi jaribu kusikiza. Mara mingi jaribu kuzingatia kile ambacho watu wanakizungumza. Leo hii tumemwona Samia akiongea hadi akashindwa kuzungumza kabisa. Ina maana afya ya Samia Suluhu Hassan si nzuri. Leo hii tumemwona Samia si yule Samia ambaye tumemzoea. Ni Samia mwingine tofauti sana. Baada ya kuenda chini ya maji, baada ya kukaa mafichoni muda wote huu, huenda ikawa hata hiki ambacho kilikuwa kinatembea kwa mtandao kuwa Samia Suluhu Hassan ni mgonjwa, kuwa amelazwa hapo hospitali, huenda ikawa ni cha ukweli. Huenda ikawa ndiye alipata nafuu kidogo, wakaamua kwa sababu mtandaoni kulikuwa kumewaka, kwa sababu Tanzania mzima joto la kumtafuta Samia Suluhu Hassan lilikuwa limekuwa kali, lilikuwa limewaka. Akaamua kutokea na kuficha ili hii mambo isiweze kuendelea. Lakini kusema tu kweli, Samia Suluhu Hassan hayuko sawa. Na kama angekuwa ni ile Samia Suluhu Hassan hawezi akarudi nyuma, mnamjua. Maana kilichofanyika tarehe 29, kama alikuwa ni mtu wa kukubali kushindwa, angekubali. Kwa sababu Samia Suluhu Hassan hataki kukubali kushindwa. Samia Suluhu Hassan hataki kupeana uongozi wa Tanzania kwa mtu ambaye Watanzania wanamtaka. Na ndio maana haya yote yanamuandama. Kile ambacho Samia angefanya, angejiuzuru tu, akaachana kabisa, akapea Watanzania uhuru wao wa kuchagua kiongozi ambaye wanamtaka, na akaomba msamaha kwa wale ambao aliwakosea. Lakini kukiendelea hivi, natumai mmeweza kusikia unabii ambao unaendelea hapa kwa mtandao. Watu wengi sana wameweza kuzungumza kuwa wameonyeshwa kuwa Tanzania kutaenda kuwa na state funeral, kuwa Tanzania kutaenda kuwa na kilio, kuwa Tanzania kutaenda kuwa na kuomboleza kwa kiongozi, na kuwa kuna kiongozi ambaye ataenda kufa akiwa mamlakani pale Tanzania. Hao ndio ambao yanaendelea pale Tanzania, ama huo ndio unabii ambao watu wengi wameweza kuonyeshwa. Na vile mnaona haya yote yanaendelea kutendeka pole pole, moja baada ya lingine. Maana leo hii yule Samia ambaye tumemuona sio yule Samia ambaye tumemzoea. Hata kuongea vile ameongea, ameongea akiwa mnyonge mno, ameongea kama hayuko sawa. Kila ambacho aliwafanyia Watanzania tarehe 29, kile kilio cha wale Watanzania ambao wenzao waliuliwa, kile kilio cha wale Watanzania ambao wametekwa, kile kilio cha wale Watanzania ambao wameweka pale magerezani wanateseka, kinaendelea kumwandama Samia Suluhu Hassan. Nami niliwaambia kuwa mimi niko hapa kuwaletea ujumbe kila siku kwa kile ambacho kinatendeka Tanzania, na niko hapa tushirikiane sisi wote tukiombea Tanzania hadi Tanzania wapate haki yao ambayo wanaitafuta. Na nikuombe jambo moja, ukiendelea kunisikiza, tafadhali hebu angalia hapo chini, kama hujasubscribe kwenye YouTube channel, finya hiyo jina subscribe, niwekee like kwenye hii video, tuendelee kuyasikia yale ambayo yanaendelea Tanzania, maana ni makubwa. Ijapokuwa si Tanzania peke yake, Afrika nzima kuna shida ambayo inaendelea, lakini ya Tanzania pia ni shida nyingine tena kubwa sana. Maana kuna video niliyaitengeneza juzi, mkasikia vile huyo kaka alikuwa anaeleza kuwa bado utekaji unaendelea Tanzania. Samia Suluhu Hassan hakunyamaza, hakutulia, hakuachana. Bado Watanzania wanaendelea kutekwa hadi leo hii vile tunazungumza. Wengine wanaendelea kuteswa na wengine kuuliwa. Kuna hiyo video niliwatengenezea leo ambayo tuliweza kusikia kuwa kuna siri ya Samia iliweza kutoka pale ambapo aliamrisha wale Watanzania wote ambao walipakia hai lakini wakapata majeruhi, wengine ya risasi, wengine wakupigwa na mabomu na wako hospitalini. Akaweza kutoa amri kuwa wauliwe wote, na tumeweza kuona kuna Watanzania ambao wamekuwa hospitali, wamepokea matibabu, they were responding very okay, but kuanzia jana unasikia tu all of a sudden mtu amekufa. Mbona anakufa? Mbona si kutoka kitambo? Mbona mtu wakati amepata nafuu ndiye amekufa? Anyway, tukiendelea kuyasikiza haya ya Tanzania, tusisahau kuiombea taifa la Tanzania, maana kila ambacho wanakipitia ni kigumu, ni vile hawawezi tokea kwa mitandao na wakakisema.